Askofu mteule wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Padri Willibrod Kibozi, ambayo hii leo anawekwa wakfu na kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, akimsaidia askofu mkuu wa jimbo hili Mhashamu Beatus Kinyaiya. Unavyoona ndo yanaingia katika uwanja huu. Wako maaskofu mbalimbali ambao wameshiriki kutoka majimbo yote ya hapa nyumbani Tanzania, lakini pia wapo wageni mbalimbali. Mgeni rasmi siku hii ya leo ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr.
Yupo Waziri wa Madini Anthony Mavunde na mbunge wa jimbo hili la Dodoma. Yupo pia waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu Mheshimiwa Jenista Mhagama. Yuko pia Kardinali Mwadhama Protas, Kardinali Rugambwa, na kwaya ambayo imetuburudisha siku hii ya leo ni kwaya ya Shirikisho. Karibu sana mtazamaji wa Tumaini TV, karibu sana msikilizaji wa Radio Tumaini, redio yako ya ujirani. Hakika ni historia katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma siku hii ya leo anakwenda kuwekwa wakfu Padri Willibrod Henry Kibozi kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, tukianza na siku jana katika kanisa la Mtakatifu Paulo Mwanza Mlolongo, kanisa Katoliki la Dodoma, siku yenyewe ambao umesubiriwa kwa miaka zaidi ya 10 na waamini wa Jimbo Katoliki la Dodoma.
Oi, vipi?
Karibu sana wewe ambaye unatusikiliza, karibu sana wewe unayetutazama kupitia Tumaini TV katika matangazo haya ya moja kwa moja kutoka kituo cha hija Panya Mwanga Miguji, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma.
Waambie wale pale ambao hawajagawiwa pale, wafuate pale. Wafuate wao, waambie waelekeze. Chap kidogo.